Okay, welcome ladies and gentlemen. If it is our first time to view this video, this is MikeANN'S K254, and I'm very happy with you guys for a great support each and every time. Today's news is that Governor of Trans Nzoia, George Natembeya, kesi yake imetupiliwa mbali. Alikuwa ameshtakiwa na kusemekana ya kwamba anafanya vitu kimagendo na kesi ikawa mbele, lakini sasa kesi imetupiliwa mbali. Now governor is free. What will happen to William Ruto? Watch, then I will come for more reaction.
They fit nice.
Oh, huku imefungwa.
Watu wangu, wacha niwaambie, uongozi ni kitu ngumu sana. Wananchi wakipatia nafasi na heshima kwamba wewe kati ya watu wote tumekubali wewe tuongoze, hata kama wewe ni mtoto unalazimishwa kukomaa haraka haraka. Lakini kuna viongozi ambao mlipewa kura wakashindwa kukomaa, kazi yao ni fitina na ukora na wizi na mshene na kila kitu cha chafu, yote hao ndio wanafanya. Inafanya kazi yangu hata kama inakuwa ngumu sana. Kila mahali unaenda unasikia fitina fitina. Sasa hizi wameenda kule State House, wamepewa pesa. Ati Natembeya amesema Ruto hawezi kanyaga Trans Nzoia, hata akikuja tunamtimua mbio. Sasa wamepewa pesa ati kuja kutengeneza ground, ati kupembeleza nyinyi, kupembeleza nyinyi. Na wamepewa shilingi, wakiita mkutano, wale watu ambao wameita wanatakana kuwalipa shilingi 1,000 moja, 1,000 moja. Hawa jamaa wanakula pesa yote, alafu wanaenda kusema kwamba mambo bado ni ngumu, tuendelee kufanya mikutano. Wanakula pesa mingi kutoka State House. Kwani president akikuja hapa mimi namkataza kama nani? Namkataza kweli? Yeye wacha tu akuje atuambie ametufanyia nini? Ama namna gani? Kama hajafanya aseme nitafanya. Ama namna gani? Sisi hatuwezi kataza yeye, lakini sisi tuko na tofauti kubwa sana na yeye. Maana mimi nilitembea na Raila Odinga tukitafuta kura marehemu, si ndio? Kura yetu wanasema haikujaa, tukaanguka, tukaenda kwa upinzani. Watu wangu, mkisikia mimi naongea, naongea kama gavana wa upinzani. Mimi siko ndani ya serikali. President Ruto ako na watu wengi ambao wanatakana kusifu yeye. Natembeya, sio kazi yangu kusifu president. Kazi yangu kama gavana ya upinzani ni kukosoa yeye. Ama namna gani, watu yangu? Na kuna mambo mengi ambayo serikali imeharibu ambayo lazima tuseme. Hao wengine wanakuja kuimba kwaya hapa, kuimba kwaya hapa. Waulize hao ni kitu gani serikali ya Ruto imefanya Trans Nzoia hii tangu achukua hatamu ya uongozi ni nini? Waseme moja. Ndio waseme Natembeya ni mbaya, waseme amefanya hii na wewe ukubali, ni gani hiyo? Nyinyi watu wa Chebarus, nini mmefanyiwa na president? Hata Wakale wenye mko hapa mmenunuliwa suti? Mnalipiwa fees? Mnaletewa maziwa? Mmepewa mbolea? Mmeletewa maji? Na mbona mimi nikisema rais ameshindwa na kazi, nyinyi mnakasirika? Kukuwa rais wa Kenya sio mambo ya ukabila. Ukikuwa president, wewe huna ukabila tena, umekuwa president ya watu wote. Na tukikukosoa, jamii moja isikasirike. Kama hao viongozi wa Kale hapa wanatembea wakinipiga piga mimi, wanafikiri mimi naingilia president kama Mkale. Hapana. Naingilia rais kama rais wa Kenya, sio kama Mkalenjin. Ama na wakisema tusiingilie rais, waniambie leo nataka tuambie maneno kama imeenda mbaya. Waniambie wachana na huyu wetu, ingilia huyu rais mwingine, waniambie ni nani. Ama mimi nimeongea vibaya? Rais lazima abebe taifa la Kenya lote. Mambo ya mapendeleo, hata nyinyi Wakale wakati wanapeana kazi ya polisi, wanagawana huko Nairobi, wanapatia watu wengine. Nyinyi mmepata nini hapa? Mnaletewa nafasi mbili, mnapewa usiku, ile ingine yote wameenda kuuzia matajiri. Alafu mkiambiwa mnakasirika, Natembeya ako na ukabila. Niko na ukabila gani? Mimi nitawaambia ukweli mpaka mfungue masikio. Maana mfungue masikio, hakuna siku utakuwa na rais mbaya tena.
Ama namna gani watu wetu?
Okay, welcome once again. This is MikeANS K254 Reaction. And if it is the first time, please remember to subscribe on this channel. Guys, mambo si mazuri. Kwa President William Ruto, things si nzuri kabisa. Yaani mambo yanazidi kuharibika each and every time. Kwa nini? Governor wa Trans Nzoia George Natembeya alikuwa ameshtakiwa na utumizi mbaya wa mali za umma na ufisadi na vitu vingine vingi. Lakini as we are talking now, governor aachiliwa free kwamba kesi yake haina uzito. Na nataka niwaeleze tu ya kwamba kama kuna watu ambao wananyima William Samoei Ruto usingizi, kuna watu watatu. Wa kwanza Edwin Sifuna, wa pili Cleophas Malala, wa tatu George Natembeya. Those three guys wanafanya William Ruto anakuwa sleepless. So mi na imagine hivi, acha tuanze kuchambua mmoja baada ya mwingine. Cleophas Malala yeye ndiye alikuwa secretary wa UDA, akaweza kutimuliwa. Alipotimuliwa akajiunga na opposition hadi akawa ana reveal the secrets of government, ambapo is a crime. If you are a leader, you don't supposed to reveal the secrets of government. But Malala alikuwa na reveal hadi kuna play ameandika inajiita Who Killed Amolo. Ukiangalia that play inaongelea the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Wakamuuliza akasema Amolo ni wengi na si Amolo huyu anazungumzia. Huyo ni mtu ambaye anamnyima Ruto usingizi. Mtu wa pili, tuingie kwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna alikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM miaka tu mingi, Raila akiwa bado yuko. Na cha kushangaza ni kwamba Edwin Sifuna alikataa kata kata kuungana na wenzake ili kushabikia William Ruto 2027. Na 2027 imefika, si mbali. Lakini inasemekana ya kwamba yeye hawezi muunga William Ruto mkono. So yeye ametosha kusimama urais 2027. Sio mwingine bali ni Edwin Sifuna anasema hivyo. Tutoke kwa Edwin Sifuna tukuje kwa George Natembeya. Natembeya ameweza kuwalisha watu wa Trans Nzoia na kuwanywesha dawa ya kumchukia William Ruto. Na as we are talking now, asilimia kubwa ya watu wa Trans Nzoia wanaimba tu one term. Na ukiangalia watu wote once washaifanya na William Ruto kazi hadi president. Sasa saa hii cha kushangaza na cha kufurahisha ni kwamba kuna jamaa mkubwa sana alikuwa na nguvu mno, yeye ndio kusema kwa parliament, Faruk aliweza kutimuliwa. So hii serikali ya UDA, it seems like inatumia watu kama dumping site, ile yenye wanakutumia, wakisha kutumia kuchoka, wanakuambia manzi, si utembee.
Farouk ametimuliwa. Pia Johnson Sakaja naona akiweza kutimuliwa. Sasa turudi Trans Nzoia kwetu. Tunasema nini? Trans Nzoia watu wamefurahi sana jinsi kesi ya mkubwa wao imeachiliwa. Sasa wanasema ya kwamba it's time huyo jamaa afanye kazi, atembee, azunguke ili aweze kupata umaarufu. So swali langu liko hivi, kama hao watu wanaweza shikana wote na watengeneze kitu kimoja, huoni itakuwa bombshell kwa Ruto? Subscribe kwanza, subscribe tu. Huoni itakuwa bombshell? Kwa sababu hao watu wote they have people, percentage of people they have it. So Edwin Sifuna atoke na watu wake, Cleophas Malala atoke na watu wake, George Natembeya atoke na watu wake, na wakuje waform kitu moja. Itakuwa tishio sana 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 kwa William Samoei Ruto. That's why huwa nasema if Ruto cannot play well draft yake, ako na kibarua 2027 for real. Si rahisi. Nasikia kwamba Wajaluo anasema ya kwamba lazima watahakikisha Ruto amepita, amekuwa rais tena. I want to ask you a question, my viewers. In this Kenya, do you think two tribe can make a president? Miaka zote ambazo tumepiga kura, president alikuwa anategemea sana Mount Kenya. Na as we are talking now, Mount Kenya haiendi kupea Ruto kura yote. Na sidhani hata kimejigawa ni 3/4. Western hawaendi kupiga block kama kawaida. Then Nyanza hawaendi kupiga block. So it is a high time Ruto to play well so that anaweza pata hichi kiti kwa mara nyingine. Because sijui mwenye anamuadvise, but ingelikuwa kwamba ana ile new strategic or new move angefanya, kwa sababu those people opposition leader wanakuja kwa kasi mno. Hadi waliambiwa wasiingie Mombasa, but wamesema wanaenda Mombasa date 20. Wakaambiwa wasiende Nyanza. Babu Owino akasema tunakuja Nyanza mtu huo. So si kuzuri. If you are watching me for the first time, please remember to subscribe on this channel. Thank you.